Mwezi wa Zivu. Mwezi wa Zivu ndio mwezi wa pili wa kanisa la Mungu Baba katika utawala mpya. Tuko mwaka wa 12 wa kanisa la kusafiri na Mungu Mwenyezi. Kanisa kuongozwa na Roho wa Mungu Baba. Sasa 26 Zivu mwaka wa 12. Itaanza na Mithali, elimu ya mtoto wa Daudi, sura 35:6. Wengi wanajiulizaga mbona baba kuhani anachukuaga tu vipengele viwili au vitatu na kwenye ufundishaji wake na vinaisha. Mimi naangalia kilichokuwa kinaweza kufundisha yoyote kwa ajili ya kuleta haki. Siwezi kusoma na vitu vingine ambavyo vimeandikwa takataka nivisome. Na kusomea kitu ambacho kimebeba haki au kanuni ya nguvu ya neno na Roho wa Mungu Baba anayeleta uzima. Mnasikia? Kwa katabu niulize sasa, mbona watu walioandikwa kwenye kitabu cha Biblia ni pumzi ya Mungu? Pumzi ya Mungu iko wapi? Hiyo Biblia uliipata wapi? Inaitwa pumzi ya Mungu. Biblia unaisoma tu juu ya hiki kitabu. Musa amesema mimi naandika kitabu cha neno. Naanza kuandika mimi. Hajasema mtasoma Biblia. Na maana wewe makini sana na haki kwenye kanisa ukifika. Mithali sura 30 na mstari ule wa 5 hadi wa 6. Hapa
Niko prabanda nani?
Kuna kanao jua linatoka pale linaenda kumalizika huko nao. Naona elimu na nyinyi mliiweza. Shika neno. Neno la Mungu limehakikishwa. Na neno haliwezi kubadilika wala kuongezwa. Na anayeongeza kwenye neno maana yake inabadilika kuwa maneno ya uongo. Shika neno. Unanielewa? Kwa nini anabadilika kuwa maneno ya uongo? Anafundisha kitu ambacho hakikuwaje. Leo sisi tuko siku ya 5, tutaipata kwenye kitabu cha neno. Tutajifunza na tunasomea wengine, si ndio? Je, wanaosema leo ni dimashi, tutasoma wapi? Waliongeza kwenye neno. Kama waliongeza maana yake waliweka nini? Ya nini? Tutapata wapi? Baba mshikaji, unasikia?